Wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki maarufu kama EALA wamelazimika kuahirisha vikao vyao kutokana na ukosefu wa fedha. Katika taarifa yao iliyotolewa Februari 7, 2025, EALA imesema kuwa imesitisha vikao vyake vilivyopangwa kufanyika mwezi Januari hadi Juni kutokana na changamoto ya kifedha. Hatua hiyo imemlazimu spika wa bunge hilo Joseph Ntakarutimana kufanya majadiliano na mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa EAC Beatrice Askul Moe na katibu mkuu wa EAC Veronica Mueni Nduva ili kusihi nchi wanachama wa EAC kulipa michango yao kwa wakati. EALA ni moja ya mihimili ya jumuiya ya EAC yenye makao makuu yake jijini Arusha nchini Tanzania, ikiwa imeanzishwa na ibara ya 9 ya mkataba wa uanzishwaji wa EAC. Bunge hilo lenye jukumu la kutunga sheria na kuwawakilisha raia wa Afrika Mashariki lina jumla ya wabunge 63, 9 kutoka kila nchi wanachama wa EAC kwa sasa, isipokuwa Somalia ambayo bado iko kwenye mchakato wa kupeleka wajumbe wake kwenye bunge hilo. Hii si mara ya kwanza kwa EAC kuahirisha au kusitisha shughuli zake kutokana na changamoto za kifedha. Mwezi Juni mwaka 2024, Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki yani EACJ ilisitisha kusikiliza kesi na mashauri mbalimbali kutokana na nchi wanachama wa EAC kushindwa kupeleka michango yao ya kifedha kwa wakati. Taasisi za EAC hutegemea michango kutoka nchi wanachama ili kuendesha shughuli zao. Hata hivyo, mwenendo usioridhisha wa nchi wanachama kuwasilisha michango yao ya kifedha imekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa sasa. Kwa mfano, mwaka 2024 kila nchi mwanachama ilipaswa kuwa imechangia dola milioni 7.35 kwa mwaka huo wa kifedha. Hata hivyo, hadi kufikia Juni 6 mwaka 2024, Burundi ilikuwa inadaiwa dola milioni 11.2 huku DRC ikiwa bado haijachangia chochote. Nchi hiyo inayosifika kwa utajiri wa maliasili hasa ya madini inadaiwa dola milioni 14.7 kama mchango wake kwa jumuiya hiyo. Kati ya nchi nane za EAC ni Kenya peke yake iliyofanikiwa kumaliza michango yake kwa asilimia 100, ikifuatiwa karibu na Tanzania ambayo ilikuwa imekamilisha asilimia 98 ya deni lake zima ambalo lilikuwa ni dola milioni 7.35. Rwanda ambayo inasifika kuwa na uchumi mzuri ilikuwa ikidaiwa dola 920,000 ikiwa imeshalipa dola milioni 6.4 huku Uganda ikiwa na deni la dola milioni 7.1 baada ya kuwa imechangia dola 200,000 tu, wakati Sudan Kusini ilikuwa ikidaiwa dola milioni 6. Kwa ujumla, deni zima la nchi wanachama wa EAC hadi kufikia Juni mwaka 2024 ilikuwa ni dola milioni 35.7. Je, unadhani nini kinasababisha nchi wanachama wa EAC kushindwa kulipa michango yao kwa wakati?